Je, mwanamke ambaye dakika 2 amechoka ana shida gani?
Hisia, yani hiyo ni hisia, hisia si inakuwa imekata. Wewe ukichoka, lakini ile bado wanahitaji kwa lugha ya mtaani nyege, bado zipo, lazima utajishughulisha.
Mm. Mm. Ah. Yaani kuna watu wengine, mimi nakwambia ukweli kabisa, wengi ni uvivu eh?
Hisia zinakuwa uvivu. Either uvivu ama anaumia.
Yaani mwingine dakika ile ya kwanza au dakika ile ya kwanza au wewe ukishamaliza ya kwanza ile ya pili hawezi akaendelea, anakwambia amechoka. Na kweli kabisa unaona kabisa huyu mtu kachoka, unafanyaje?
Jose, ile ni starehe. Kachoka. Unajua ile ni starehe, ni sawa na mtu achoke pesa.
Ehe.
Mtu uanze kumpa pesa akwambie nimechoka kweli Jose. Yaani pale inakuwa hisia imekata.
Ehe.
Ukimchunguza labda kama pengine alienda kimaslahi, maslahi yamekata, ama ni mtu wake kweli lakini hisia zimekata, ama anapata maumivu, alivumilia tu ili wewe ufike, na yeye aeleze hisia zake kwamba nimechoka.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah, okay.
Anasema happy wife, happy life.
Mm.
Kama utamdig vizuri, ujue chanzo cha hichi tatizo ni nini, mbona wanakuwa sawa?
Mm. Mm. Kwa hiyo mwanamke sio kwamba huwa anachoka, lakini anakuwa hana hisia na wewe, hakupendi na maana.
Hisia zimekata. Ah, no, swala la hisia, usianze kusema mpenzi.
Mm. Sasa mwanamke kutokuwa na hisia na wewe na maana hakupendi.
No, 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 no.
Eh.
Kuna hisia na wewe na kuna hisia na tendo.
Eh. Siku hiyo anakuwa hana hisia.
Umeelewa sio? Pengine unakuta mood off. Yani amekuwa tu hivi. Unajua hiyo stress hormone inayokuambia kwamba inazalishwa, inakuwa inashusha ule uzalishaji wa, yani inaingilia system nyingi.
Mm. Mm.
Mtu ndo unakuta unakosa hamu, mwanamke hata ute unatoka.
Mm.
Si unaona mtaani watu wakiwa wana ile chekelea, mwanamke akichekacheka huwa wanaambiwaje?
Mm. Anajege.
Stress hormone haijazalishwa, ni kwamba mwili uko vizuri, kila kitu kipo hai kwenye nafasi yake.
Mm. Mm.
Akienda akipata ile huduma stahiki, unakuta anarudi kuwa normal.
Mm. Ase.
Yeah.
Kwa hiyo hii kwamba mwanamke hana nguvu, ukienda mara moja amesha feli break, amesha choka, ina maana kwamba sio kwamba ana shida, ni hisia tu, hakuna yani hakuna kingine, au anatuongopea, au pengine mtu hajaandaliwa vizuri, au
Hisia, ama unakuta huku nyuma nako. Sasa hapa kuna kukosa hisia ya tendo. Sasa wengine anakosa vyote.
mm.
Hisia ya tendo hana, hisia ya mtu hana.
Mm-hmm. Mm.
So, wanaume mnasema mkiwa na hisia hata chizi nyinyi mnaweza mkapita naye.
Ehe.
Lakini ukishamwaga akili inarudi.
Yes.
Unakuta na yeye labda alikuwa na hisia ya tendo, kafika akili yake ikarudi.
Mm-hmm.
Ampendi mtu mwenyewe na lile tendo lenyewe lishamridhisha basi.
Mm.
Kikubwa kwa mwanamke ni hisia.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kawa na John na ukamfikiria Isaac ukiwa kwenye tendo.
Yeah. Na assume na hisia na tendo sio wewe.
Mm.
Lakini na mtu wangu ambaye nilisha.
Mm-hmm.